Karibu sana, habari ya wakati huu. Mimi ni tabibu wako naitwa Lois. Leo nitaelekeza remedy yenye nguvu sana ambayo nimeitumia kwa zaidi ya miaka 20. Hii ni sumaku kali sana ya kuvuta fedha. Nimeshaifundisha mara nyingi, lakini nimeona niongezee kidogo kipengele kwa sababu kuna kipengele ambacho nimekifanyia utafiti kwa wiki 2 mfululizo na kimeleta matokeo mazuri sana. Kama kawaida yangu, mimi sio mchoyo wa baraka, huwa napenda kushare baraka na watu wengine. Leo nitakuelekeza sumaku kali sana ya kuvuta fedha. Lakini fedha hizi utazivuta kama una biashara au una mipango ya fedha. Utatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Hii nimefanyia utafiti kwa wiki 2 mfululizo, lakini nimeitumia kwa miaka 20. Remedy yenyewe ni mkojo wako, ila nimekuja kuongezea kwa sababu kuna vitu niliongeza pale na imekuwa ni sumaku kali sana ya kuvuta fedha, kuvuta watu, kuvuta wasaidizi. Lakini hii ni kwa upande wa fedha. Kama unataka fedha, wewe ni mfanyabiashara, wewe una mipango ya fedha, unafanya connection ya zieleweki, fanya remedy nitakayokufundisha sasa hivi. Utatakiwa uwe na mkojo wako wote uliokojoa usiku. Mkojo wako wote. Mara nyingi wanafundisha mkojo wa asubuhi tu. Leo nitaelekeza mkojo wote uliokojoa asubuhi. Utaweka kwenye ndoo ya maji ya kuoga, maji unayooga. Halafu utatakiwa uwe na chumvi ya mawe kijiko kimoja cha chakula. Unaikoroga, unachanganya mle mle. Chukua sukari kijiko kimoja cha chakula, iyeyushe, ikoroge, changanya mle mle kwenye maji ya kuoga. Halafu utachukua na mdalasini, cinnamon powder, mdalasini wa unga, chota kiasi cha vidole vitatu hivi, weka mle mle kwenye maji ya kuoga. Acha kama dakika 20 au 15 au nusu saa ili mchanganyiko uchanganyike vizuri, halafu nenda ukaoge. Baada ya kuoga, sema ninaugeuza mwili wangu kuwa sumaku ya fedha, kuwa madini ya fedha. Mimi ni dhahabu, mimi ni tajiri, mimi ni milionea. Ukimaliza kuoga, acha hayo maji yakaukie mwilini. Usijifute kabisa na taulo na usijipake mafuta yoyote. Halafu nenda kwenye mipango yako ya fedha. Kama ni biashara, kama ni unaenda kuongea na mtu mipango ya fedha, kama ni chochote, nenda. Na kuhakikishia, fanya hili zoezi kwa muda wa siku 7 kila siku. Ingawa mimi mara nyingi wanafanya kila siku kwa sababu katika maisha yangu nahitaji pesa, nahitaji kusomesha watoto wangu, nahitaji kuwa na maendeleo, nahitaji kuendesha gari zuri. Kwa hiyo kama unataka pesa kila siku, fanya hivi kila siku. Angalau hata mara 3 kwa wiki. Lakini ukitaka matokeo mazuri, fanya kila siku tu. Ndani ya siku 7 nipe jibu. Mkojo wako, sukari, chumvi ya mawe, unga wa mdalasini. Vitu vinne hivyo ni sumaku kali sana ya kuvuta fedha. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu. Kama dini yako hairuhusu kutumia mkojo, kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanasema mkojo ni haramu, basi unaweza kaangalia video nyingine. Video ziko nyingi sana, unaweza kaangalia video nyingine. Lakini kama unataka uwe ni sumaku kali ya kuvuta fedha, fanya hii video niliyokuambia. Una mipango na mtu mikubwa ya mamilioni ya pesa, madili makubwa, biashara kubwa, iwe online, iwe biashara ya kuongea mtu kwa mtu, iwe mipango, iwe unatafuta tenda mahali, fanya ile remedy niliyokuelekeza. Utakuja kunishukuru. Naitwa Tabibu Lois. Lakini pia huwa ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tuna dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, fibroids, myoma, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe kwenye mirija, matatizo yote ya kizazi kwa ujumla, kwa wanaume na wanawake, hernia, tezi dume, dozi ya wiki 4 unapona. Dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tuna dawa pia kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Na sasa hivi matumizi makubwa ya simu, mimi binafsi ninaona wakati mwingine napokuwa online sana macho yanakuwa yanapata shida kidogo. Unaona, lakini kwa sababu mimi najua dawa ni rahisi kujitibu. Lakini pia na wewe kama una matatizo ya magonjwa ya macho, pressure ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, tafadhali na kusihi nipigie simu, utatumia dozi yangu kwa muda wa miezi 2. Kwa upande wa pressure ni miezi 2, na mtu anayevaa miwani miezi 2. Kama uvai miwani ni dozi ya mwezi 1. Pia kuwa makini sana na mionzi ya simu. Mionzi ya simu ni hatari sana kwa macho na uoni, unaona. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Dozi hii ni dozi ya siku 7 tu, unakuwa umeshapona. Tunao dawa pia kwa ajili ya high Hemorrhoids, bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunao dawa pia kwa ajili ya figo, ini na bandama. Wai mapema kabla hazijafeli kabisa zikazima. Tunao dawa pia kwa ajili ya matatizo mengi sana. Mengine utanipigia simu. Nakusihi sana utanipigia simu, na ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, na ninatuma dawa dunia nzima. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya mvuto mkali wa pesa na mali, KKK, Triple K. Kwa hiyo unayependa pesa, uwe na mvuto wa pesa na mali, mvuto wa kupendwa na mtu. Ninatoa shuhuda nyingi sana. Kuna shuhuda mmoja wiki iliyopita, jamaa mmoja yuko Arusha alichukua KK. Kuna mtu alikuwa anamnyanyasa pale kazini. Alipoanza tu kujipaka ile KK, yule mtu akawa anamuona anamuogopa na akaacha kazi yeye mwenyewe. Yaani adui akaacha kazi. Kwa hiyo alikuwa anapaka KK akabaki pale. Kwa hiyo dawa ya KK ina mvuto mkali sana wa kupendwa na watu, na hata kama mtu anakuchukia, anakuwa hataki kukuona na anaweza akaondoka yeye mwenyewe. Na pia tuna dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi asiyetulia. Wakati mwingine mtu hatulii kwa sababu kafanywa madawa mengine huko, ama hayuko sawa tu, anakusumbua, au wakati mwingine wewe mwenyewe mwili wako ndio unakuwa na mikosi, akikuona anachukia. Tumia dawa yangu hiyo ya KK pamoja na limbwata, tunamtuliza hata kama alishaondoka anatulia. Tuna dawa kwa ajili ya matatizo mengi sana mtazamaji wangu, na mengine utanipigia simu. Na ukiwa Tanzania, narudia tena, tunatuma dawa. Ukiwa nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Nje ya Afrika tunatuma kwa ndege DHL. Unaona? Na namba zangu za simu ziko kwenye profile. Watu wa TikTok, ukiwa serious njoo kwenye profile, chukua namba ya simu. Message huwa sijibu sana TikTok, inajibu zaidi message za YouTube, kwa sababu YouTube ni rahisi mimi kuona. TikTok message wakati mwingine zinakuwa nyingi sana. Na asante kwa kunitazama. Kama unamfahamu mtu anapitia changamoto kama hizi nilizozitaja, tafadhali mpatie namba yangu ya simu. Ni mimi ni tabibu wako, naitwa Lois. Mungu akubariki sana na kupenda sana. Bye.